Waita waandishi wa habari ili muweze kuhabarisha umma wa Tanzania. Leo sisi Wizara ya Maji kama viongozi tumekutana na watumishi wetu kama kikao kazi kwa ajili ya kuidiscuss bajeti yetu ambayo tumeipitisha, na tutumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yetu ya maji kwa support kubwa ya kifedha ambayo wameweza kutusaidia kutekeleza miradi mijini na vijijini kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Kwa namna ya kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha zaidi ya 95% ya utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachosema tunashukuru, na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tunaendelea kuahidi kwamba kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kubwa katika kikao hichi ambacho tumekutana ni kuona dhamira ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Ni ajenda muhimu kwa maana wananchi wa mijini na vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo moja ya mkakati ambao tumewekeana katika kikao kazi hichi kwamba utekelezaji wa miradi ya maji usianze tena kusubiri kutumia muda mrefu. Michakato ambayo inahusiana na manunuzi juu ya utekelezaji wa miradi ya maji ianze sasa hivi, sio wakandarasi wapatikane mwezi wa 12, wakandarasi wasainiwe mwezi wa pili, wa tatu katika mwaka huo. Hapana, michakato yote ikamilike sasa hivi ili tunapoingia katika mwaka mpya wa bajeti na miradi ianze utekelezaji wake mara moja. Hatuna sababu miradi ya maji kutumia muda mrefu. Tunatambua miradi ya maji inahitaji mkandarasi mwenye uwezo apatikane kwa wakati na miradi ianze utekelezaji wake, kwa sababu tuna uhakika wa fedha juu ya upatikanaji wake. Kwa hiyo hatuna sababu hata moja juu ya ucheleweshaji wa miradi yetu ya maji. Kubwa, tunakwenda kujenga miradi 175 mijini, lakini pia tunaenda kujenga miradi 1163 vijijini. Kwa hiyo hii ni miradi ya kimkakati na sisi kama viongozi wa wizara na watumishi wetu tumejipanga. Kwa hiyo kikubwa, maelekezo ambayo tumetoa kwa watu wetu wa manunuzi, wakandarasi ambao wanaohitajika kupatikana juu ya utekelezaji wa miradi ya maji ni wenye uwezo ambao wanaweza kutekeleza miradi hii kwa wakati, na sisi kama wizara kupitia fedha ambazo wanatupatia Mheshimiwa Rais hatutokuwa kikwazo kuhakikisha wakandarasi wanalipwa fedha zao kwa wakati na wao waweze kukamilisha miradi hii kwa wakati. Lakini lingine ambalo tumelisisitiza ni kuhakikisha tunaona jitihada za Mheshimiwa Rais kupeleka maeneo ya maji mijini na vijijini. Hakuna sababu sasa kuchelewesha juu ya maunganisho ya maji kwa wananchi. Mwananchi anatakiwa kupatiwa maji kwa maana ya maunganisho ndani ya siku 7. Kwa hiyo mamlaka zetu za maji wahakikishe mwananchi anapoomba kuunganishiwa maji basi aunganishiwe kwa wakati, isizidi siku 7 kwa mujibu wa mkataba baina ya mamlaka pamoja na mteja, kwa maana ya yule ambaye anapewa huduma. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wizara tumejipanga kusimamia, kufuatilia miradi yetu ya maji ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kubwa, tunawaomba sana viongozi mikoani, wilayani na viongozi wote pamoja na wananchi kuweza kutoa ushirikiano katika kuhakikisha tunasimamia na kufuatilia miradi yetu ya huduma hii ya maji ili kuhakikisha Watanzania waendelee kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini mwisho, tumetoa maelekezo mahususi kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA. Tunaona kabisa Dar es Salaam unit ya maji ni 1600 na maeneo mengine, lakini ukienda vijijini mwananchi ananunua maji ndoo shilingi 50. Tunajua kabisa ndoo ya maji zikiwa 20 au 50 ndoo za maji, manake tunapozungumza unit moja manake ni ndoo za lita 20 50. Sasa kwa Dar es Salaam kama ndoo ya maji kama unit ya maji ni 1600, manake maximum unit ya maji kwa maana ndoo ananunua shilingi 30. Inakuwaje Dar es Salaam mtu anunue shilingi 30 ndoo, lakini mwananchi wa kijijini anunue ndoo shilingi 50? Kwa hiyo unit moja maana yake kwa mwananchi kijijini Ananunua zaidi ya 2500. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa, tutatoa bei elekezi kwa wananchi wa maeneo ya vijijini. Kwa mfano, wananchi ambaye anatumia maji kwa kupitia nishati ya jua atakuwa na bei yake. Mwananchi ambaye atatumia maji kwa kutumia dizeli, pump diesel engine, atakuwa na bei yake halisia. Lakini kwa yule ambaye anatumia nishati ya umeme pia kutakuwa bei yake halisia. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha tunampunguzia mzigo mzito mwananchi kule kijijini ili aweze kupata huduma ya maji kwa gharama nafuu. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa na hatakuwa na muda katika kipindi hiki kinachoanza cha mwaka mpya wa bajeti Juni, Julai, tutakuwa tumeshatoa maelekezo hayo na namna gani wananchi huko vijijini waweze kupata huduma ya maji kwa bei rahisi nafuu, ili kuhakikisha kwamba waweze kunufaika na matunda mazuri na kazi nzuri ambayo yanafanywa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.